Guys, the approach of this mother ama ni the approach ya huyu mwanamke kwa huyu mtoto, kitu ya kwanza haijanibamba, na hivyo si vyenye alikuwa anafaa kungoja yule msichana wala kungoja yule mtoto. Kitu ya kwanza, huyu mama anajua huyu mtoto wake ameshikwa wakiwa na mtu mwenye amekuwa na yeye. Na huyu msichana na yeye makosa yake kubwa ni alijua huyu John ako na mamake na alijua kuwa mamake ako na mimba ya John. Kwa nini huyu msichana alikubali kujiingiza kupata mimba tena na John? That is one mistake of that girl. Although vitu zingine sisi wazazi ndio tunajiletea. Tena mbona huyu mama aliona huyu mtoto wake kama shule iko karibu, mbona aliona amtafutie mtu mmoja mwenye atakuwa anampeleka shule na anajua vizuri huyu mtu anakuanga na yeye. Huyu msichana ni msichana mkubwa, so chochote mamake anafanya huyu msichana anajua. Na sababu huyu msichana anasema kuwa mamake wamekuwa na huyu jamaa, so huyu msichana anajua kila kitu kumuhusu mamake. Something else, huyu ni msichana mwenye amekuwa akifuata mamake bit by bit na ajue ni nini mamake anafanya. That why tunaambiangwa single mothers, wakati unajua that you are single mother, acha na uko na mtoto msichana ama hata kama uko na mtoto yoyote yule, kama unataka kufanya mapenzi yako ama kama uko kwa relationship na unasikia kabisa kabisa you don't want to get married to that man, acha kuexpose huyo mtu kwa watoto wako. Acha kuonyesha watoto wako live and direct kuwa uko na huyo mtu. Tena acha kuleta huyo mtu mahali atajulikana na hawa watoto, sababu kitu ya kwanza umekosea wale watoto heshima. Wale watoto kwanza ndio umekosea heshima, sababu kama ulikuwa unajua utaki huyu mtu, huyu mama anasema kuwa anaekanga huyu jamaa karibu ndio aweze kumpea pesa za kusomesha huyu msichana. So ni lazima ikuwe hata huyu jamaa alikuja akaambia huyu msichana kuwa ni yeye huwa anamsomesha. So huyu jamaa akaona ni vizuri anjilipe na mama na anjilipe na mtoto. Although hata huyu mtoto aliweza kufanya makosa, sababu once angejua kuwa huyu jamaa ako na mamake, angekubali. Angeenda ambie mamake, mama, unajua yule mtu mwenye ananipeleka shule ananiambia hivi na hivi. But the generation we have now, labda huyu John amekuwa akipea huyu msichana pesa. That is the generation we have now yenye inapenda pesa sana. Kitu ingine, huyu msichana amedharau mamake. Amedharau mamake kiasi ya kwamba haoni umuhimu wa mamake. Hauoni kabisa. Sababu kitu ya kwanza anaambia mamake, mbona unanichapa na hata tabia zako ni bofu? Huyo ni mtoto anaambia mamake hivyo. Mbona unanichapa na mimi niko na mimba ya John na wewe uko na mimba ya John? So tuko na mimba ya mtu mmoja. So ile tabia yenye umekuwa ukifanya ndio hata mimi nimekuwa nikifanya. So huyu mtoto amesoma kutoka kwa mamake. That why I'm saying learn to hide. Ficheni hao watu. Acheni kupeleka wale watu wenye mnakaa na wao kwa nyumba za watoto wenu. Acheni hii kitu, si eti huyu si yeye wa kwanza kufanya hii mambo. Hii ni mambo yenye inafanyikanga. Unapeleka mwanaume pale anajua utaki akuoe, na sababu huyu jamaa anajua haezi oa huyu mama kabisa kabisa, anajua haezi muoa. So huyu mama ako pale kumkulia. That why alisema acha ninyemelee huyu mwenye napeleka shule na ni mimi namlipia school fees, labda anaweza kubali siku moja nikamuoa, ama hata mimi ni refugee nijue nasomesha nini. Na kwa nini huyu mama akajua vizuri wanakuanga na huyu mzee ama ni kijana sijui, na akakubali kumpea msichana wake akuwa anampeleka shule? Kitu ingine imemake huyu mtoto akadharau mamake sana ni kujua kuwa huyu mtoto anahitaji babake, na babake ameharibiwa na mamake, na huyu mama ameharibu babake sababu ya kutaka kulala na guka yake. Sababu huyu msichana anasema vizuri sana, anasema one day nilifuata mamangu, mamangu akaingia kwa mchawi, na nilisikia story wakisema venye waliharibu babangu sababu ya kulala na guka, ndio babangu siku moja asikuja akatoboa siri. So huyu msichana venye alisikia hizo story akajua, oh, so this what you did to my dad. So hivi ndivyo ulifanyia babangu, basi nataka babangu. Ulifanyia babangu hivi ndio ukuwe unachukua watu wengine huko nje.
Ulifanyia babangu hivi ndio uweze kukaa na John. Hiyo ndio ile huyu mtoto ana revenge. Na tabia zingine tunafanyanga sisi ndio tuna make, ama mwanamke mwenye anafanyanga tabia kama hii, wewe ndio una make ukadharauliwa na huyo mtoto. Sababu yule mtoto once akikuona ukiexchange wanaume, yule mtoto pia atagrow hivyo hivyo. Not unless akuwe ni mtoto wako na akili aseme mimi sitaki kukua kama mamangu, nitasimama kama msichana na nitajiheshimu. Lakini wengine na wao wanasema si mamangu anafanyanga hivi, si mamangu analeta wanaume kwa nyumba, hata mimi nitafanya hivyo hivyo. Na hata niuliza swali. Anamuuliza vizuri, anamuuliza mbona ukaleta John kwa bedroom yako? Unaona huyu mama amejikula, huyu mama amejipika ye mwenyewe. Kitu ya kwanza huyu msichana amejua kuwa huyu mama amemroga babake. Na unasikia after huyu msichana ameshikwa kuwa kona mimba ya huyu jamaa, ameshoot mara moja, nataka babangu. Kama wewe unitaki na tabia zako zenye zimeoza, nataka babangu. Hii inafaa kufunza so many women outside there wenye wako na watoto na ni single. Acheni kupeleka hao wanaume kwa nyumba zenu. Acheni kupeleka hao wanaume wakionwa na hao watoto wenu. Acha huyo mtoto waishi kuuliza, kwani hatunanga baba, kwani hatuonangi mama yetu na mtu. Ficheni hao watu. Ficheni hao watu. Sababu mtakuja kujitafutia shida ama mtapelekeza watoto wenu kutowaheshimu sababu ya tabia zenu, na ni tabia yenye ungeweza kufunika. Kama huyo mtoto unataka akuheshimu, pia wewe muheshimu. Sababu sasa heshima ya huyu mama na huyu msichana imeisha sababu ya kujua tabia zake. Huyu msichana anasema vizuri sana, mama yetu anaendanga kazi na tujuangi anaenda kazi gani. Na sio lazima mtoto ajue mamake anaenda kazi gani. Lakini huyu mtoto akasema one day it happened, ikasema ni lazima nifuate mamangu sababu yale mambo yenye anafanyanga ni weird. Ni lazima nimfuate nijue kwani mamangu anaendanga wapi. Na after nilimfuata aliingia kwa mchawi na nikasikiza vizuri. Nikasikia venye walikuwa wanaongea na yule mchawi na nikajua kuwa mamangu ndiye mwenye kumaliza babangu. Lakini amemwambia vizuri, it good sababu haukumanage kumaliza babangu. It good haukumanage kumumaliza, sasa huyo ndiye nataka. Yes, ulimroga, lakini huyo ndiye nataka. You see, unanyima watoto time ya kukua na baba yao. Lakini huyo mtoto akigrow atakuja akikusoma, akikusoma, akikusoma. Akuje ajue kumbe si baba yetu alikuwa mbaya, kumbe ni mama. Sababu so many women tunajificha kuwa wanaume ndio walikuwa wabaya, lakini kumbe shinda haikuwa yule mwanaume, shida ilikuwa wewe mwanamke. So unakaa na yule mtoto ukimficha, ukimficha kwenye babake yuko, ukimwambia babake alikufa, lakini huyo mtoto atagrow, na akigrow ataweza kukusoma. Atajua katikati yako na baba nani alikuwa mbaya. Na wakati huo mtoto atakuja ajue kumbe mama yetu ndiye alikuwa na tabia oza, kumbe mama yetu ndiye alikuwa malaya, kumbe mama yetu ndiye alikuwa anafanya hivi, hata sio baba yetu. Huyo mtoto atakudharau kiasi ya kwamba hautaweza kujitoa pale. So watu tujiadhari sana. Jiadhari na ni nini unafanya mbele ya huyo mtoto, sababu one day huyo mtoto atagrow. Huyo mtoto atakuja kusoma mienendo yako. Na yule mtoto wakati atakuja asome kuwa wewe ndiye mbaya, yule mtoto atatafuta babake. Na akipatana na babake, utaregret ile time yote yenye umewesti kusomesha huyo mtoto ukimficha babake. So people are made your ways. Women are made your ways. Kama ni wewe unakaa na huyo mtoto, amend your ways. Tengenezeni mienendo yenu. Sababu hawa watoto hawa watakuja kuwageuka. Umelea huyo mtoto, labda uliachwa na yeye akiwa mdogo. Labda uliachwa na yeye akiwa kwa mimba, labda ulikanwa na yeye akiwa kwa mimba sababu ya tabia zako. Lakini yule mtoto ukamlea, ukamlea, ukamsomesha, ukampeleka kile, yani huyo mtoto akasoma. Lakini one day ikahappen huyo mtoto amekushika na tutapia hatufanani. Anakushika na huyu, anakushika na yule. Anakushika na tabia sasa kama hizi zenye tunasikia hapa. Huyo mtoto utaregret ile miaka yote umemsomesha, akitoka hapo na aende akakae na babake mwenye hata hakucontribute hata 10, na aende akasaidie mamake. Look at this, tumesoma na huyu mama, tumesoma na huyu mtoto.
Yes, huyu mtoto hana heshima kwa mamake, na heshima ni sababu ya tabia za mamake. Guys, hiyo nayo mtanirusha mawe, lakini acheni ukweli uitwe ukweli. Tabia za mamake ndizo zimeharibu huyu msichana. Guys, tumeona wengi, tumeona wengi, unakuta una date jamaa, unampeleka kwa nyumba na bila kujua kuwa huyo mtoto anasoma, lakini yule jamaa anaenda ananyemelea msichana wako, anaenda ananyemelea mtoto wako, na yeye mtoto wako sababu anaona pesa anaanguka kwa hiyo mtego. Hawa wawili wamebeba mimba ya mtu mmoja, mtu hata tukimwangalia sijui hiyo pesa inasemekana ndio inakimbiliangwa iko wapi, labda hata yeye alirogwa na huyu mwanamke ndio akuwe anampelekea pesa asomeshe huyu mtoto, kama tu venye aliroga babake, baba mtoto. So guys, kindly amend your ways, try to make your ways to be kitu yenye mtoto haezi akakuelewa, ndio huyo mtoto muishi kuheshimiana na yeye. Watu watengeneze mienendo yao, and if it is possible, mtoto anaweza kuwa na connection na babake. Mtoto kukuwa na connection na babake si kusema ni wewe unakaa, ni wewe uko na connection na yeye. Hiyo nayo ni kitu ingine tunanyima watoto. Unakuta mtoto anataka kuongea na babake, acha mtoto aongee na babake. Mi sioni kitu yoyote mbaya. Kama ni kuongea, aende waongee tu. So far as where you are far from that father, we ndio unajua ni nini mlikosania, we ndio unajua ni nini mlikosania na yule mwanaume, mtoto ajui. So tuache excuses za kukaa hapa unaambia mtoto oh sijui nini oh nini. Kama kuna that chance mtoto anataka kucommunicate na babake, na sababu huyo mtoto akigrow atakuja kumtafuta. Kama unajua kabisa kabisa babake hakuwa mkora, hakuwa muuaji, hakuwa kitu mbaya, huyo mtoto acha aongee na babake. Yeah. Tunaenda na hao watoto lakini pia sisi tunawaharibu. So kindly amend your ways, guys. Anyway, nawapenda sana tena zaidi, lakini tumesema tuangalie mienendo yetu, tusikuje tukajizika sisi wenyewe. Nawapenda sana watu wangu tena zaidi. Bye and let us meet to the next video. I love you guys.